Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Alikuwa mwanamume katika zama za ujahilia humchukia mwanamke, akamchukia mke wake, au kuchukia kuoa mwanamke mwingine, au akamuoa mwanamke mwingine akamwacha mke wake wa kwanza kama aloangikwa, alotundikwa, hajui ameatwa ama ameolewa. Na yako hayo hupitika mpaka leo katika zama zetu za Uislamu ulorekebisha mengi yaliyotokea katika zama za ujahilia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema haya, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa, na hamuwezi kufanya usawa na uadilifu kati ya wanawake ikiwa mtu ana wake wengi. Walau harastum, hata kama mutakuwa na pupa na bidii ya kutaka kufanya hilo. Kwa hivyo fala tamilu kullal maili, musielekee upande mmoja kabisa kabisa, kuelekea kabisa. Fatadharuha kalmuallaka, mukamuata ulenke wa kwanza kama aloangikwa alochundikwa, hajui una mume ama ameatwa. Wa in tuslihu watattaquna, iwapo mutachengeza mambo na kumcha Mungu kwenye hayo, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe na vile vile ni mwenye kughufiria dhambi na ni rahimu. Tayib. Wakanat almar'atu, na alikuwa mwanamke katika zama za ujahilia harithishwi, majahili hawampi wirathi wake binti akawa harithi, wala mama hapewi wirathi, wala dada hapewi wirathi, kwa huja ya ujahili ya kijahili kutoka kwa majahili kusema wanawake hawakupigana wala hawakuleta kheri wakikusudia mali, hawakuleta pesa zozote, basi tuwarithishe nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa fungu lao la mirathi, vile vile fungu ambalo ni haki kwao ikiwa wamefanya kazi na hata kama hawakufanya kazi, ikawa hiyo ni sharia na ni dalili ya Mungu kuwakomboa. Na walikuwa mayatima wale ambao zimekusanyika kwao udhaifu wa kule kuwa yatima na udhaifu wa uke, basi alikuwa akiolewa na mtu ambaye ni jamaa yake bila kumpa mahari, kwa ajili tu ya kutaka kumtumia na yeye kufaidika kupitia kwa uyatima wake. Kama hivi leo wengi hufaidika na kujifaidisha kwa sababu ya mayatima. Kila mtu ule ya mayatima, kila mtu ule na nyumba ya mayatima. Imekuwa ngazi maskini za Mungu za maisha ya watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha chenye kuwajibisha kupewa haki yake kama mwanamke ikiwa ni nasiba mafrudha, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa. Mungu akateremsha aya hii kusema hamuwezi kufanya usawa na uadilifu kati ya wanawake hata kama mutabidiika kwa hilo, basi musielekee kuelekea kabisa kwa wengine na mukamwacha yule wa kwanza kama aloangikwa hajielewi una mume uko kwenye ndoa ama hana mume ametalikiwa. Lakini Mwenyezi Mungu atakavyo asema, wa in tuslihu, iwapo mutachengeza mambo katika maisha ya ndoa, chengezeni musiharibu. Watattaqu, na kumcha Mungu, mcheni Mungu, fa inna Allaha kana ghafuran rahima, basi Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwingi wa sikitiko, mwingi wa msamaha na mwingi wa sikitiko. 129 Suratu Nisa. Wa kanatil mar'atu, na alikuwa mwanamke Ankasirishapo ama akimughadhibikia mumewe, akienda nyumbani kwao akikimbia, na huenda pengine ule mume akampiga talaka, kisha ule ule mke akapenda na kuwa na raghaba ya kurudi kwa mumewe, Wakangia jamaa hapo kati na kumkataa mwanamke kurudi kwa mumewe kwa shari lililoko baina ya baba au familia ya mke na familia ya ule mume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sharia 232 Suratul Baqara, wa idha talaqtumun nisaa, na munapowatalikia wanawake, fabalaghna ajalahunna, wakafikisha muda wa kumaliza eda, fala ta'dhuluhunna, basi musiwazuie nyinyi mawali wa mwanamke, an yankihna azwajahunna, kuolewa na waume zao, idha taradhau bainahum bilma'ruf, waridhianapo wenyewe kwa wema, musiwazuie. Yalipitika katika ujahilia. Wakana rajulu, na alikuwa mwanamume zama za ujahilia, yankihu almar'ata, akimuoa mwanamke kisha fayakrahuha, akantukia, liqillati husniha, kwa uchache wa uzuri wake, kisha akawa na raghaba na pendo la kufarikana na yeye. Subhana, Mwenyezi Mungu kateremsha waanshiruhunna bilma'rufi, tangamaneni na wao kwa wema. Fa in karihtumuhunna, basi mukiwatukia, faasa an takrahu shay'an, huenda mukatukia kitu, wayaj'al Allahu fihi khairan kathira, na Mungu kitu hicho kati ya khairi nyingi sana. Huweza ukantukia mwanamke ikawa ndio khairi yako na kufungukiwa kwako. 19 Suratu Nisa. Wa kanat aljariyatu, na alikuwa mwanamke, yastathqilu ba'dhu sada, ikiwa uzito kwa wale mabwana ambao wamemmiliki na kuntawala, it'amaha, kuwa uzito kunlisha, wa qiswataha, na kumvisha, fayalzimuha binnafaqa ala nafsiha, ikanlazimu yeye kutafuta chakula mwenyewe kwa nafsi yake maskini, hatta tadkhula fil bighai, mpaka akaingia katika uchafu wa zina. Au yaamuraha bihi saraha, ama baba bwana yule ambaye amentawala akamwamrisha wazi, toka katembee ule ruzuku. Subhana. Faanzala Allah wala tukrihu fatayatikum ala albigha, musiwalazimishi mabinti zenu juu ya kufanya uchafu wa zina. In aradna tahassuna, iwapo wanataka utahirifu, wenyewe wataka kukaa kubaki kwenye utwahara. Litabtaghu aradha alhayati dunya, tu kwa kutaka mapacho ya dunia na starehe ya dunia, mpaka kuamrisha banati kwenda kufanya uzinifu kwa lengo la dunia. Waman yukrihunna, na yoyote mwenye kuvasharutisha na kuvachenda nguvu, tokeni mukafanya uchafu mpache chakula mutulete chakula. Fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna, hakika Mwenyezi Mungu baada ya nyinyi kuwachenda wao nguvu kufanya makosa, ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na ni mwenye kuwahurumia. Mungu atawasamehe. Kwa nini hapa wameingia katika mawani'u taklif? Mawani'u taklif, mvizuizi vya kukalifishwa na sharia. Sharia haikupatilizi, umechendwa nguvu kufanya uchafu wa zina. Angalia na Mwenyezi Mungu akawasamehe. Yalipita nkipindi hiki kiliwapitia wanawake. Yani hii ni aya iliyoko katika Suratu Nur aya ya 32. Yani mwanamke achendwe nguvu na wazazi, wali wake ambaye ni babake, awe atanchenda nguvu, toka ukaiuze nafsi yako, tena ulete chakula, chakula kiwe eti ni kula yeye mwanamke na ndio ruzuku wa familia. Ni kipindi kilipicha hiki, lakini Uislamu ukaja ukamkomboa mwanamke, ukampa haki zake. Mwanamke ni wa kujielewa alipotoka, ajielewe alivyo sasa kwa Uislamu, na ajipange namna atakavyokuwa mzuri zaidi katika siku za usoni. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.